Tuelekee kaunti namba 23 ambapo siku chache tu baada ya waziri wa elimu Julius Ogamba kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, viongozi pamoja na wazazi wa Turkana wamejitokeza kulalamikia baraza la mitihani nchini KNEC kwa kuzuia matokeo ya wanafunzi wa shule ya upili ya Katilu Boys iliyoko Turkana Kusini. Tunaarifiwa kwamba wanafunzi wote wa shule hiyo walipata alama ya W. Kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel.
Wazazi na wanafunzi nchini walipokuwa wakipambana kuingia kwenye mtandao kujaribu kutafuta matokeo ya wana wao, wazazi wa shule hii ya upili ya Katilu Boys kaunti ya Turkana walipigwa na butwaa, kwani matokeo yote yalikuwa na alama ya W.
Na mimi ni ex official hapo. Wakati Katilu Boys walifanya mtihani, kulikuwa na watu wa Kenya National Examination Council reps walikuwa wanasupervise mitihani siku hiyo. Kwani hiyo walikuwa wanafanya nini? Chao walipeana result, watu walifanya mzuri wakaenda. Kwani maneno ya YY ilitoka wapi? Maneno ya YW ilitoka wapi? Maneno ya H ilitoka wapi? Hakuna grade inaitwa W.
Afisa mkuu wa elimu katika eneo la Arror, Johnson Kerio, alijaribu kuelezea wazazi kilichojiri.
Tulipata matokeo Arror Sub County, isipokuwa tu shule moja, na mimi najua members of the public, wazazi wamekuwa na wasiwasi sana. Shughuli ya matokeo ya mitihani ni shughuli ya serikali, na wakati kuna itilafu ndogo lazima watatue hiyo itilafu. Kwa hivyo ningewaambia wazazi, itilafu ile ilitokelezea kidogo, tumepata barua kutoka KNEC na ripoti kwa muda ya siku 30 itatoka ili hiyo results ipate kuachiliwa.
Tunasikia tu umeandika barua eti unasema ati unknown material kwa subject ya chemistry. Chemistry tu ati kitu inaitwa unknown material. Sasa hii kitu inaitwa unknown material ndio sababu ya kutesa wazazi.
Seneta wa kaunti ya Turkana James Lomenen anataka baraza la mtihani nchini KNEC litangaze matokeo hayo ili kuwaondolea wasiwasi wazazi, akisema shule hiyo haina historia yoyote ya wizi wa mitihani.
Wewe, kwa nini una doubt Katilu Boys kwamba hawezi kushinda? Kwani wale walimu wenye wako hapo wanafunza, walifunza, yani walisomea university gani? Kuna University Alliance. Sima university yote public tunajua. Tunajua Nairobi University, tunajua Kenyatta University, tunajua Moi University, tunajua Jomo Kenyatta University, tunajua Catholic University. Kwani hawa wale walimu wanafunza hapo Katilu Boys, kwani walisomea university gani? Wewe una doubt. Sisi tunataka result yetu bwana.
Shule ya Katilu Boys ilikuwa na watahiniwa zaidi ya 200 ambao wako kwenye njia panda wasijue iwapo watafanya mtihani upya ama matokeo yao yatatolewa baada ya mwezi mmoja kama ilivyotangazwa na baraza la mtihani nchini KNEC. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Katilu, eneo bunge la Turkana Kusini.